Hii imeandaliwa kwa vitu vitatu: umuhimu wa Watanzania kulipa kodi, uchafuzi wa mazingira ambao unaathiri uchumi wa bluu, na la tatu uwekezaji kwenye bandari na maeneo mengine mbalimbali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais namna anavyoinyanyua sekta binafsi. Sekta binafsi ndio engine ya kodi kwenye taifa letu na mataifa mengi nchini. Tumeamua kufanya semina hii kwa viongozi wetu, viongozi ambao ndio wanakaa na watu, viongozi ambao ndio wataweza kusaidia mamlaka hizi tatu kuelezea umuhimu wa kulinda mazingira, uwekezaji na ulipaji kodi. Viongozi hawa ambao wako hapa wako kwenye mitaa yetu yote hapa mjini, na kama unavyoona katika jimbo hili la Ilala na wilaya ya Ilala ndio walipaji kodi wakubwa wanachangia katika taifa letu kwa asilimia kubwa sana kwenye pato kuu la taifa. Kwa hiyo leo wanavyofundishwa hawa, na wao wanakwenda kutoa elimu kwa wananchi umuhimu wa kulipa kodi. Vitabu vyetu vya dini vyote vimesema ya Mungu iende kwa Mungu na ya Kaisari iende kwa Kaisari. Sasa hii ni ya Kaisari, na Kaisari ili atoe huduma kwa wananchi lazima akusanye kodi, kupunguza utegemezi kutoka nchi za nje. Kwa lengo kuu la Mheshimiwa Rais Mama Samia ni kuondoa utegemezi wa mataifa ya nje na wananchi wenyewe tujivunie kwa maendeleo yetu kwa kulipa kodi.
Mimi jina langu naitwa Bwana Hamadi Mteri. Mimi ni Principal Tax Management Officer. Kwa Kiswahili tunasema ni afisa usimamizi wa kodi mkuu. Niko TRA makao makuu kwenye kitengo cha elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi. Tumeamua kutumia fursa hii kama jukwaa la kutoa elimu kwa walipa kodi wetu. Hadhara hii imechanganya viongozi wa chama wa jimbo lote la Ilala, watu takriban 900, ni watu wengi. Watu naamini tukiwafikishia hawa elimu ya kodi, wana watu wengi walioko nyuma yao, wale wananchi ambao wanawaongoza, wanaweza wakafikisha ule uelewa kule. Kwa hiyo tunakuwa kwamba tumetumia fursa hii kuwafikishia wananchi wengi sana elimu hii ya kodi. Kipindi hiki cha mwezi wa tatu ndicho kipindi tunafanya makadirio yetu ya kodi, kodi ambayo mtu atalipa mwaka mzima kwa installment nne tofauti. Lakini makadirio yanafanyika kipindi hiki. Kwa hiyo imekuwa ni kipindi mwafaka sana kupeleka hii elimu ili wakawahamasishe wafanyabiashara walio katika maeneo yao kwa pamoja waje katika ofisi zetu za TRA zilizo karibu nao kwa ajili ya kufanyia makadirio ambapo watakuwa wanalipa kodi mwishoni mwa mwezi huu wa tatu, mwishoni mwa mwezi wa sita, mwishoni mwa mwezi wa tisa na mwishoni mwa mwezi wa 12. Ndio tunasema installment. Kwa hiyo ndio faida kubwa tunadhani kwamba tunaweza kuipata kwenye jukwaa kama hili. Lakini tumetumia jukwaa hili kuendeleza kampeni yetu ya kuwasihi Watanzania wajenge tabia ya kuomba, kudai risiti pale wanaponunua chochote. Na yule anayeuza naye ajenge tabia ya kutoa risiti. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu unapotoa risiti ndiko ambako yale mauzo uliofanya au yale manunuzi uliofanya tayari yanakuwa yamerekodiwa kule kwenye TRA, kwenye main server ya EFD. Kuna mfumo sisi, kuna controls mashine zote za kutolea risiti, inaitwa EFD Management System, EFDMS kwa kifupi. Na ule mfumo kwa sababu ya internet, ile mashine utaona iko pale mezani kwa mfanyabiashara, lakini kinachofanyika chochote pale kinasomwa moja kwa moja kwenye server yetu. Zamani ilikuwa kwamba itasomwa kwenye server wakati wa jioni anapotuma zedi ripoti. Lakini sasa hivi baada ya kuwa na ile protocol mpya, new protocol ya zile mashine, wanasema itifaki mpya. Sasa hivi wakati una print tu inasoma kwenye mashine. Sababu inabidi kiprint itoe na ile QR code ambayo unaweza kuitumia kuthibitisha uhalali wa ile risiti uliopewa. Kwa hiyo inasoma kwenye server moja kwa moja. Kwa hiyo faida ya kutoa risiti ni kwamba yale mauzo uliofanya huwezi ukayaficha wewe mfanyabiashara. Mauzo uliofanya bado tayari yamesharekodiwa TRA kule. Kwa hiyo useme usiseme, sisi tukiprint kule orodha yetu ya mauzo yaliyofanyika tunayajua. Kwa hiyo tunaweza kudai kodi, ama ni kodi ya mapato, ama ni vati, au ni kodi nyingine yoyote. Kwa hiyo ni msingi mkubwa ndio huo kwamba tumeweza kupeleka elimu ya kudai na kutoa risiti kwa hawa wajumbe waliofika hapa kama viongozi wa jimbo hili la uchaguzi la Ilala.
Tunao ndugu zetu wa TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, ambao wanatoa semina juu ya umuhimu wa ulipaji kodi. Kama mnafahamu kwamba wilaya ya Ilala na hususan jimbo la Ilala ndio hub ama ndio chimbuko la mapato makubwa ya serikali kuhusu kodi. Jimbo la Ilala, kata za Kariakoo na maeneo mengine Ndiyo inatoa fedha nyingi kwa ajili ya mapato ya TRA. Kwa hiyo viongozi wa chama na kwenye wilaya yetu wana wajibu mkubwa wa kupata elimu hii, wa kujua faida ya kulipa kodi. Kwa maana moja au nyingine wafanye kazi ya kuhamasisha. Kwanza wao wenyewe walipe kodi, lakini kuwaambia wananchi wajue umuhimu wa kulipa kodi. Lakini kubwa zaidi ya yote ni kudai risiti. Tumeambiwa na watu wa TRA kwamba wana seva maalum pale makao makuu. Seva ambayo mtu ukinunua bidhaa ukipata risiti ina reflect kule kwenye mitambo yao. Ina maana kwamba fedha inajulikana kiasi gani imetoka na kiasi kodi kiasi gani. Kwa hiyo ni elimu nzuri ambayo inatolewa leo. Ni mwenyekiti.